Ali Hassan Joho amezuiliwa katika makao makuu ya upelelezi katika kaunti ya Mombasa pamoja na wabunge Suleiman Dori na wanasiasa wengine. Wakili wake Mohamed Balala amesema kuwa kuna njama ambayo haieleweki dhidi ya Gavana Joho. Kwa sababu sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Francis Ontomwa akiwa katika kaunti ya Mombasa aweze kutueleza kuhusiana na yale ambayo yameshuhudiwa jioni ya leo. Francis Ontomwa, wakili wake Joho amesema kwamba wamekuwa wakizuiliwa kuanzia mwendo wa saa 2 asubuhi. Je, imebainika ni kwa nini haswa ambao wanazuiliwa katika kituo hicho cha polisi?
Bila shaka ni suala ambalo limezua wasiwasi mkubwa hapa Mombasa, na hivi sasa tuko mbele ya kitengo ama afisi za kitengo cha ujasusi hapa katika Mombasa, na kufikia sasa bado Gavana Joho na wabunge wawili ambao mmoja wao ni Rashid Bedzimba wa Kisauni na vile vile Abdul Somad Sharif Nasir wa Mvita bado wamezuiliwa katika kitengo ama katika makazi haya ya kitengo cha ujasusi. Kufikia sasa hakuna mkuu wa usalama yote ambaye amezungumza na sisi. Aliyezungumza nasi ni wakili wa Joho ambaye ni Mohamed Balala ambaye ameelezea masaibu ambayo wanayapitia huko ndani. Wamejaribu kutoka mahali hapa lakini wamezuiliwa, wakaambiwa wazidi kukaa pale. Kwa mujibu wa Balala, Balala anasema kuwa wamezuiliwa pale wakieleza kuwa amri hii imetoka kutoka vitengo vya juu kuwa wazidi kushikiliwa, na kama unavyoona wafuasi wa Joho wameweza kuja kukusanyika hapa nje ya kitengo hiki cha ujasusi wakijaribu kufuatilia ni mkondo upi ambao unafuatiliwa hapa. Kimsingi labda tukupatie taswira kidogo ni kuwa Joho alikuja hapa masaa ya saa 2 akijaribu kuja kufuatilia ni kwa nini mmoja wa rafiki yake ambaye ni Ibrahim Kataa ambaye amekuwa akishikiliwa hapa kwa sababu upelelezi unasema kuwa wanazidi kumchunguza kuhusiana na masuala ya kuhusishwa na kundi la Al-Shabaab na masuala kama hayo. Kwa hivyo kufikia sasa bado Joho ameshikiliwa mahali hapo na inasemekana kuwa ni amri ambayo imetoka kutoka sehemu za juu ili kuweza kumshikilia hadi hapa. Kwa hivyo kufikia sasa bado wako katika kitengo hiki cha ujasusi na ripoti zinasema kuwa bado watazidi kushikiliwa. Zubeda.
Iwapo Bwana Joho ama Gavana Joho alijiwasilisha mwenyewe katika kituo hicho cha polisi, nilimsikia pale wakili wake akisema kwamba kuna jumbe ambazo zilitumwa kuhusiana na kukamatwa kwao. Je, imethibitishwa nani haswa aliyetuma jumbe hizo?
Hakuna mkuu wa usalama au kitengo chochote cha usalama kile kimeweza kujitokeza kujaribu kuelezea kuhusiana na hilo, lakini kile ambacho kinajulikana kama nilivyokueleza Zubeda ni kuwa Joho alifika mahali hapa si kwa sababu za yeye kuitwa mahali hapa, bali alikuja kufuatilia ama kujua ni kwa nini rafiki yake ama saibu wake alikuwa ameshikiliwa mahali hapa. Na katika harakati hiyo ya kuweza kuuliza maswali ni kwa nini haya yanafanyika, alipojumuika vile vile na viongozi wengine mbalimbali, ndipo sasa amri ikaja kuwa vile vile Joho na wale wengine ambao wamekuwa katika kitengo hiki vile vile wapate kushikiliwa mpaka uchunguzi upate kukamilika.
Na bila shaka ni swala ambalo tunalijadili hapa studioni tukiwa naye msemaji wa serikali Bwana Eric Kiraithe ambaye tayari yuko studioni, atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusiana na swala hili, kwani kumekuwa na vuta ni kuvute ya muda mrefu baina ya Gavana Joho na kile ambacho kinadhaniwa kuwa kuna vita vya kisiasa ambavyo vinamsababishia yale masaibu yanayomkumba. Tutakuwa tukijadili hayo na mengine mengi hapa studioni tukiwa naye msemaji wa serikali Eric Kiraithe. Pia tuko naye mlinzi, kwa kuwa tulikuwa tunajadili juma hili kwamba walinzi wake walikuwa wameondolewa kisha wakarejeshwa, mara amewakataa. Tutakuwa tukiangazia ukweli wa mambo kuhusiana na swala hili. Shukrani sana Francis Ontomwa. Tegea, tutakuwa tukirudi kwako muda usiokuwa mrefu uweze kutu